Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Naibu Rais aliyeng'olewa mamlakani Rigathi Gachagua amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa kupitia Mahakama Kuu siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2026. Rigathi Gachagua amewaka moto na kutetemesha ardhi ya taifa la Kenya huku akikataa na kuzitupa hela ambazo alikabidhiwa milioni 50 kupitia Mahakama Kuu wakati kesi yake ilikuwa inaamuliwa. Kivipi? Naomba niweke sauti ya Rigathi Gachagua vile amezungumzia vyombo vya habari, kisha baadaye hayo yote yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla niweke sauti ya Rigathi Gachagua, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Tusikize Rigathi Gachagua.
And I have instructed them to challenge this judgment at the Court of Appeal. For avoidance of doubt, I moved to the High Court to fight for my rights and those of Kenyans who participated in the 2022 general elections that have been violated. The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. I am one Kenyan leader who will not and cannot be swayed by promises of money to allow violation of the Constitution. My prayer was to seek the quashing of an illegal process of impeachment. It is only after the determination of illegality, as has already happened, and setting aside of the impeachment, as should have happened.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amekataa shilingi milioni 50 ambazo mahakama ilipendekeza kwamba bunge la seneti, kwa sababu lilikiuka, halikumkabidhi Rigathi Gachagua what we call fair hearing, lazima seneti imulipe shilingi 50,000. Tusikize kwanza vile walizungumza kwa mahakama.
5. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the Constitution, restore the dignity of the affected party, and deter future violations.
Sasa umesikiza? Lakini hapa Rigathi Gachagua amezungumza, amechemuka, amewaka moto huku akisema ya kwamba 50 billion is an insult. Yaani hizi ni vitimbi, ni matusi ya hali ya juu, huku akisema ya kwamba we are not interested kwa hizo hela milioni 50, huku akisema ya kwamba kile ambacho wanataka is what we call justice. Kwa hivyo amefutilia mbali uamuzi ambao ulitolewa na Mahakama Kuu uliotolewa siku ya Jumatatu. Sasa Rigathi Gachagua ametoa amri kwa mawakili wake kwamba wataelekea mahakamani kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu. Wataenda Court of Appeal kwa sababu haja exhaust all avenues. Kuna Court of Appeal, kuna Supreme Court. Kwa hivyo ataelekea Court of Appeal kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu, kwa sababu Mahakama Kuu iliweza kupitisha yale ambayo yalipitishwa katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Kwa hivyo Rigathi Gachagua remains impeached. Sasa amekasirika na kuwaka moto huku akisema liwe liwalo liwalo na liwe, lazima aende kupinga uamuzi huo, huku akisema Hakukuwa na uwazi, hakukuwa na uwajibikaji kwa majaji wale ambao walienda wakakaa wakatoa maamuzi kuhusiana na kesi ambayo aliwasilisha mbele yao kupinga uamuzi ambao ulitolewa na mahakama. Unajua, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani ni kwa sababu ya siasa. Ndio maana tukaona hata wakili maarufu humu nchini Danstan Omari aliweza kukiri mwenyewe akasema ya kwamba wale majaji ndio walitoa maamuzi yao, lakini vile walikuwa wanatoa uamuzi wao ni kama wanasiasa. Akasema wale majaji, akadai ya kwamba wale ni wanasiasa tu, maamuzi yao hayakuwa yale halisi, ila tu ni wanasiasa. Kumaanisha hata Rigathi Gachagua aende katika Court of Appeal, uamuzi uliotolewa katika mahakama kuu ndio utapitishwa Court of Appeal. Na Court of Appeal, ikiwa Rigathi Gachagua hatakuwa satisfied, yani hatakuwa ameridhika, ataenda Supreme Court. Niliona Martha Koome ambaye ni jaji mkuu humu nchini, wakati alikuwa katika mahojiano siku ya Jumanne, aliweza kusema kwamba whoever is impeached remains impeached. That means uamuzi ambao umetolewa kupitia bunge, mahakama kuu, hata wakienda Court of Appeal, hata wakienda huko juu kwa Supreme Court, Rigathi Gachagua is impeached. Hakuna yule ambaye anaenda kubadilisha uamuzi ambao umetolewa kutoka hapa chini. Kwa hivyo kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ni kisiasa. Nadai kwamba huenda hata mawakili ndio wanamshauri kwamba tuende, lazima tu exhaust all avenues, tupande tu pole pole, lakini wao wanaendelea kumumunya hela za Rigathi Gachagua, lakini jibu ni lile lile, lazima akae nyumbani katika kijiji cha Wamunyoro. Lakini 2027 Rigathi Gachagua atakuwa na usemi mkubwa kwa kuwa kingmaker, yule ambaye anaenda kuunga mkono kuwania kiti cha urais ndiye kuna uwezekano wa kushinda kiti cha urais, wala sio yeye. Hawezi kuwania kiti cha urais kwa sababu whoever is impeached remains impeached. Kwa hivyo awasubiri tu wakati ule ambapo mahakama itamuondolea kung'olewa kwake mamlakani, ndio atawania kiti ama to have a public office in this Republic of Kenya. Kwa hivyo hizi ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Rigathi Gachagua baada ya kuamua kuvunja kimya chake na kusema amekataa uamuzi wa mahakama kuu uliotolewa siku ya Jumatatu. What do you think? Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video.